Haya matofali haya kutokana na pesa ambayo atakayotoa nitamuingizia tu kwa katika nani, kwa sababu nitaka nijenge chumba hapa, nikaona tena nitabeba nitapeleka wapi?
Na ni kweli. Nahisi nikimweleza hivyo atafurahi sana kwa sababu inaweza ikawa ni zawadi mojawapo. Basi mzee, mimi ni kuache ili niweze kukamilisha jambo kwa haraka zaidi.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Alhamdulillah.
Vipi? Naona kuna mgeni alafu mmesimama tu hapo tangia muda huo, mgeni akaribishwi, hata kiti hapewi. Vipi?
Ni kweli. Swali lako ili liwe rahisi kulijibu, ningeomba na watoto wote tujumuike pate kuongea nao.
Watoto?
Yeah.
Aya. Fau shaenda gengeni. Nao wengine wako huko wanafua.
Basi kaniitie hapa tupate kuongea pamoja. Waite tuje kukae hapa tuzungumze. Mama Abduli, umeniambia Fau yupo gengeni kule? Sawa. Hakitoharibika kitu. Hawa waliokuwepo watawakilisha kile ambacho tutakachokizungumza. Mama Fau, hii ni familia yangu. Hawa watoto unawaona hawa pamoja na huyo ambaye yuko kule gengeni, mimi wote ni wanangu. Familia hii naipenda, nawapenda watoto wangu sana tu, lakini kutokana na malezi yako umewajaza kiburi. Watoto wamekuwa hawanithamini hawa. Watoto wananichukulia mimi kama mtubaki. Yote ni kwa sababu yako. Kuna kipindi nilikuwa nahisi labda kwa sababu ya pombe sana unazokunywa watoto umewapa kiburi, lakini tofauti na hicho. Pombe unakunywa, lakini bado umewapa maneno ya uchochezi na kuniona mimi si baba. Wamesahau malezi niliyowapa tokea mwanzo. Huyu kaja hapa mpaka kapata mimba hiyo, haina baba mpaka leo hii. Kesho kesho kutwa hapa anatuletea mjukuu. Sijawahi kumuonyesha tofauti hata siku moja. Huyo mwana wa Abduli anajiita majina ya ajabu ajabu, mara leo mbuzi, mara kesho ng'ombe, mara leo nani. Kila siku nilikuwa naenda mimi serikali za mtaa kumtoa huyo, polisi na kwenda mimi. Sikuwahi kuonyesha tofauti hata siku moja. Kama huyu sasa nimbague, huyu yuko hivi, sijawahi na wala sitowahi. Huyu naye ndoa zake zote nimesimamia kama mwanangu, sikuonyesha tofauti hata kidogo. Mpaka hii ya mwisho ameachwa na yuko hapa na tumempokea. Sikuwahi kuonyesha tofauti kwa sababu najua naye ni miongoni mwa familia yetu, ni mwanangu kama alivyokuwa wanangu wengine. Alikadhalika huyu, kila siku nilikuwa nazungumza mimi, hebu kuwa mwanamke, mwambie mwanao awe mwanamke, avae nguo za kike, awe na maadili mema. Lakini matokeo yake nilikuwa naonekana kama namchukia kila ninapokuambia. Wallahi nilikuwa naonyesha upendo. Eti unakaa na huyu hapa, huyu mwanao, mnakaa mnanijadili mimi. Kwa kweli roho inaniuma sana. Sikuwahi kufikiria kama naweza nikawa na familia ninayoipenda halafu wao hawanipendi, wananichukia, wananiona kama takataka. Nguvu nyingi nimepoteza juu yao. Sikujali huyu si wangu, huyu wa nani, huyu wa nani, wote niliwachukulia kama mwanangu.
Na kitu ambacho ulikuwa hukijui, kwambie Mama Abdul, vikao vyenu vyote mlivyovifanya nimevisikia. Kwa kuwa nina hofu ya Mwenyezi Mungu na muogopa Mungu, nasema Mama Abduli, utavuna ulichokipanda. Na ulifanya kosa kubwa sana sana kudhani kama siku ile mimi nilikuwa nimelala nimepitiwa na usingizi. La hasha, nilikuwa na kuangalia na kufuatilia kila hatua unayopita. Unadiriki kutafuta hati ya nyumba yangu ukauze ili mtimize tu dhamira yenu. Nilikuwa nakuangalia kwenye draw, kwenye kabati, kwenye nini, nilikuwa na muomba Mwenyezi Mungu tu hilo lipite na tuendelee kuishi kwa amani. Mbaya zaidi, eti baada ya kukaa na watoto wako mpate hati, mkishapata hati niwekee sumu nife. Kwa kweli Mama Abdul umenikosea sana. Nafahamu kila mtoto hapa na baba yake. Mimi kwa kuwa ameniona si baba, nimeamua kuuza hii nyumba. Hawa wana baba zao, wataishi kwa baba zao. Hebu niache.
Mi nadhani hamnifahamu na ndo mara ya kwanza kuniona. Kwa majina mimi naitwa Yusuf Nicholas Mjenda, ambaye ni mmiliki wa hili eneo kuanzia sasa hivi ninavyoongea na nyinyi hapa.
Nini?
Wewe mshamba, mimi sikuelewi mwanangu, naongea utombondezi tu na unanichanganya tu.
Mimi siwezi kuongea sana, ila hili eneo kuanzia sasa hivi ni mali yangu kama nilivyoambia, na sio mmiliki tu kwa maneno, bali kuna ushahidi wote wa maandishi.
Alafu wewe kijana, hata si mgeni machoni kwangu. Nimeshawahi kukuona eh?
Ya, ni kweli mama. Nadhani ile siku uliotuona hapa na mzee ndio tulikuwa siku ya mwisho ya makubaliano yetu, na tukamkabidhi pesa yake yote. Kwa hiyo sasa hivi hii nyumba iko chini ya Bwana Yusuf hapa.
Siamini. Mume wangu yuko wapi?
Hilo mimi sifahamu mama.
Sisi kuhusu swala la mume wako hatulifahamu, ila sisi tunachojua na ambacho tunawaambia ni kwamba hili eneo kuanzia sasa hivi ni mali yangu. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi nahitaji muondoke ili mimi niendelee na shughuli zangu.
We kaka, usitake kutuvuruga. Sisi tunaaminije kama yeye ni mmiliki wa hii nyumba?
Ngumi mchomoko leo hakuna, nalala nje mimi jamani, najuta.
Nisamehe mamangu, mama nisamehe. Sirudi tena.
Asisikia la mkuu.